Kule kwenye kata ya Nyamongo, wilaya Tarime vijijini, bali North Mara tuna vitu viwili, tunaangalia watu wetu na tunaangalia jamii inatuzunguka.
Mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hii ni Ijue TBA. Naitwa Beni Mwanantala. Kwanza ni maandamano.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye maandamano hayo yanakuja katika kila kitu, miundombinu yote kwa ajili ya usalama.
Unaweza ukajiuliza kwamba haya ni maandamano ya nini?
Ndio hapa ukipita kila sehemu unaona miundombinu yote kuanzia kujilinda mpaka matibabu mpaka emergency response kwa watu wa dharura kule.
Sherehe hii ni ya nini? Sikiliza. Ni kilele cha maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahala pa kazi duniani, ambapo yanafikia tamati Aprili 28 mwaka huu 2022, yakienda na kauli mbiu inayosema kwa pamoja tushirikiane kujenga utamaduni bora wa usalama na afya mahala pa kazi, ambapo mgeni rasmi ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako.
Pia North Mara, Mheshimiwa Waziri, ni tunaangalia sana jamii inayotuzunguka. Tunazungukwa na vijiji 11 na kata 5. Hizi kata 5 na vijiji 11 tunahakikisha kabisa tunazihudumia kwenye masuala ya usalama na afya pamoja na maendeleo na uchumi wa maeneo yale. Kuja hapa wamekuja na kampuni zao wanazielezea.
Ndipo kafika muda wa waziri mgeni rasmi Profesa Joyce Ndalichako kutoa nasaha kwa washiriki wa maonesho haya, na kubwa zaidi ni kutaka kuzingatia zaidi kuhusiana na usalama na afya mahala pa kazi.
Pia tuna kampuni ya Kitanzania ambayo yenyewe inashughulika na masuala ya ulinzi. Pia ni kwamba kwenye ulinzi wa dhahabu tumeona madhara ni mengi, yule mvamizi anaumia na
Niwashukuru sana management ya OSHA chini ya mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya OSHA na mtendaji mkuu wa OSHA kwa maandalizi mazuri ambayo yamefanya maadhimisho haya yafane kwa kiwango cha hali ya juu. Niwashukuru tena kwa dhati washiriki wote wa maadhimisho haya na niwasisitize tuhakikishe kwamba wafanyakazi na waajiri wote nchini tunaendelea kushirikiana kwa pamoja kujenga utamaduni bora wa kulinda afya na usalama mahali pa kazi. Tushirikiane kuzuia ajali na magonjwa mahali pa kazi. Tukumbuke kwamba afya yako ndiyo mtaji wako. Afya yako ikitetereka, hakuna jambo ambalo unaweza kufanya. Kwa hiyo tulinde afya zetu kwa gharama zote, kwa sababu afya yetu ndiyo mtaji wetu. Kwa maelezo hayo, nawashukuru sana na ninawatakia kila laheri katika kuhakikisha kwamba tunalinda usalama na afya mahali pa kazi. Mshikamano wafanyakazi oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
hawatumii chochote, wanaenda tu na miili yao.
Mtazamaji, hapana shaka sherehe hizi zimefana kweli kweli, na maneno mazuri ya mgeni rasmi Profesa Joyce Ndalichako, hapana shaka washiriki wa maonesho haya wameyachukua na watayafanyia kazi.
Kwa hiyo tumepunguza sana hayo. Tuna mambo mengi Mheshimiwa Waziri, lakini kwa kuwa muda ni mdogo tunashukuru sana, asante.
Lengo tu ni kuleta usalama na afya mahala pa kazi.
Asante kwa matumizi ya muda. Mheshimiwa, tutakwenda banda la Barrick kule Amuru, Shinyanga kule.
Naitwa Beni Mwanantala. TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, wameshiriki maonesho haya. Hebu ni kuchote twende ukaone banda lao na wanavyotoa huduma kuhusiana na maonesho haya.
Asante Mheshimiwa.
Karibu sana mtazamaji. Mtazamaji, kama ambavyo wanashuhudia wananchi mbalimbali wako hapa wanashuhudia mabanda ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mzee wangu, mambo vipi bwana?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa George Mwembe. Mwembe.
George Mwembe.
Ndio.
Unaonaje banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA? Umetembelea lakini kuona nyumba zao wanazojenga?
Kiufupi, katika kutembelea kwa kweli majengo wanaojenga ni ya ufanisi na ya kuaminika.
Safi.
Niwapongeze kwanza wakandarasi ambao wanajenga majengo hayo. Kwa kweli waendelee hivyo, na sisi tunategemea kwamba of course kama Mungu ametujalia tumepata nani, tutaweza tukanunua nyumba.
Ndio. Mkanunua nyumba. Maanake mpango lepo pia na wananchi wa kawaida watauziwa hata kama sio mtumishi wa umma.
Itakuwa vizuri sana.
Mzee wangu, shikamoo bwana.
Hey, mama saizi yani.
Safi, mambo vipi? Unaitwa nani wewe bwana?
Safari vipi yani? Naitwa Juma Kasim Ramadhani.
Juma Kasim Ramadhani. Bana, umeona TBA Wakala wa Majengo Tanzania hawa?
Nimeiona mimi.
Bana, umeona shughuli yao wanafanya nini hawa?
Nimekubali yani.
Wanafanya nini hawa?
Eh?
Hawa.
Ah, sawa kujenga majengo yani.
Wanajenga majengo. Majengo yao umeyakubali lakini.
Wanajenga majengo. Nimekubali yani. Nimekubali yani.
Umetembelea lakini hapo?
Nimefika.
Kweli? Mbona sijakuona?
Ah, wewe ndio hujaniona.
Hebu nihakikishie twende bwana kaone.
Ah.
Twende tukaone bwana. Kitu gani kimekufurahisha wewe bwana?
Kwanza kabisa mapokezi ya hapa na watu wahudumu hapa wakarimu sana. Nimewakubali na michoro niliyokuta hapa nasema nimekubali yani.
Sasa niambie mchoro gani umekufurahisha ukasema huu mchoro bwana sitaka ni usahau.
Mchoro utaonyesha mimi hapa. Labda ule pale nyumba ile ambayo kama kujenga kama mimi yani, kwa kama mimi.
Twende tukaone. Twende tukaone. Mchoro ulikuwa ni nini huo mchoro?
Mchoro bwana, hata jina siuelewi nyumba hii hapa hii.
Hii nyumba hii. Wewe umeipenda hii?
Ehe, nimependa hiyo hapa.
Umeipenda kabisa.
Kabisa.
Sio hongera sana bwana. Na wamekwambiaje?
Asante ndugu yangu. Tutafika sasa hivi hawajaniambia lolote yani.
Ndio unasogea. Basi sogea upate huduma.
Inasogea. Asante.
Naam, mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue TBA, mimi naitwa Beni Mwanantala. Tupate nafasi sasa ya kuzungumza na Adamu Mwingila ambaye yeye ni afisa biashara kutoka hapa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Katika banda hili anazungumzia namna ambavyo wameweza kumpokea mgeni rasmi, lakini pia na nasaha alizozitoa wanazifanyia vipi kazi. Karibu sana, hii ni Ijue TBA.
Kwa majina naitwa Adam Mwingila, ni afisa biashara kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tunafurahia kwa ujio wa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, ameweza kutembelea katika mabanda ya maonyesho siku ya leo. Ameweza kutupa ushauri wa kuhakikisha sisi kama washiriki tunazingatia usalama na afya ya mahali pa kazi. Sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza kutekeleza azma ya kuhakikisha tunazingatia usalama na afya mahali pa kazi, na bado tunaendelea kutekeleza azma hiyo. Pia tunamwahidi Waziri Profesa Joyce Ndalichako tutaweza kufata maagizo yake yote aliyoyatoa kuhusiana na usalama na afya mahali pa kazi. Sisi kama TBA, kutokana na kazi zetu nyingi tunazofanya za ujenzi, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunazingatia usalama wa afya kazini. Hususan tuna vifaa vyetu ambavyo vingi tunavitumia katika kuhakikisha tunazingatia azma ya usalama na afya kazini, ikiwemo kama unavyoona hapa ndugu mtangazaji, kuna vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika na wataalamu wetu pindi wanapofanya kazi zetu za ujenzi. Pia katika kuhakikisha tunaendelea na ushiriki wetu wa maonyesho haya ya Mei Mosi, tunapenda kuwasisitiza wadau wetu ikiwemo wananchi ambao wanatembelea katika viwanja hivi vya maonyesho waweze kuungana na Wakala wa Majengo Tanzania. Wakija katika banda letu wataweza kujifunza na kujionea mambo mbalimbali ambayo sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tunayatekeleza. Kuna huduma nyingi ambazo sisi tunazifanya. Kuna huduma za ushauri, ujenzi, usimamiaji wa miliki za serikali. Kwa hiyo wakitembelea banda letu wataweza kukutana na wataalamu mbalimbali ambao wataweza kuwafundisha na kuwaelekeza jinsi TBA inavyotekeleza shughuli zake.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo unafahamu Wakala wa Majengo Tanzania TBA na wao wana banda lao hapa katika maonesho haya Mei Mosi hapa Dodoma. Tutakwenda kuzungumza na baadhi ya Watanzania ambao wamekuja kujionea utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inajengwa hasa hasa hapa Dodoma, katika mji wa serikali na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Naye hapa kiongozi, mambo vipi?
Poa kabisa, mambo yako?
Safi, unaitwa nani bwana?
Naitwa Isaac Mayenga.
Ndiyo, Mayenga.
Mimi ni mtumishi wa umma pia na nimevutiwa kuja kutembelea katika banda la TBA kwa ajili ya kuona kazi nzuri ambazo mnazifanya.
Safi. Nimeona ulikuwa unapenda sana kusikiliza kuhusiana na zile nyumba 3500 zinazojengwa pale Nzuguni. Kipi kimekuvutia zaidi?
Nimevutiwa na vitu vingi. Kwanza ujenzi wenu ni wa kiwango ambacho kimekidhi mahitaji ya ISO, lakini pia mna ubunifu mzuri wa majengo, mnabuni majengo vizuri. Halafu pia nilichokipenda ni kwamba majengo mengi mnayabuni nyie na mnayajenga nyie. Kwa hiyo kunakuwa na consistency katika ujenzi wa hayo majengo, kati ya ubunifu na ujengaji. Nimependa sana hicho kitu, nimefurahia kiukweli.
Unaiona nchi yetu wapi, hasa Dodoma, makao makuu ya nchi, ambapo TBA kwa asilimia kubwa wamekabidhiwa mji wa serikali kuujenga?
Kwa kweli kwa ubunifu huu mlionao, tutafika mbali. Baada ya miaka 5 10 mbele, nchi itakuwa mbali. Yawezekana tukawa tunaonekana ni mji wa tofauti kabisa na miji mingine hapa Tanzania. Nashukuru sana.
Mayenga, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Ijue TBA. Tupo katika maonesho hapa ya Mei Mosi hapa Dodoma. Mimi naitwa Beni Mwanantala na tutazungumza na Watanzania wengi walioko hapo. Unachoona hizi picha zinasadifu kile ambacho wanakifanya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mtazamaji, bado tunazungumza na Watanzania lakini pia watumishi wa umma ambao wako hapa katika maonesho haya ya Mei Mosi, wamelitembelea banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Dada, unaitwa nani bwana?
Naitwa Regina Mpelwa. Nipo WCF. Tunafurahia huduma zenu, tunaona majengo yenu yalivyokuwa mazuri na kazi yenu ilivyokuwa nzuri. Basi hilo ndo kubwa.
Mimi na mtazamaji anayeangalia tunatamani kujua kipi kimekuvutia zaidi hasa ukasema wow, this is very nice TBA wamefanya.
Majengo yenu kwanza ubora wake tumeyapenda na naona sasa hivi mnaboresha zaidi. Mbarikiwe sana jamani.
Nini unawaambia Watanzania ambao ni watumishi wa umma wanatamani kupata nyumba nzuri kupitia Wakala wa Majengo Tanzania?
Waje kwa wingi, mna nyumba nzuri na material mnayotumia kwa kweli ni nzuri kabisa kwa uimara wa nyumba.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Haya, mtazamaji, kama ambavyo unaona ndugu zetu wateja wako hapa wanapata maelezo kuhusiana na nyumba hizi ambazo wanajenga Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Mambo dada.
Poa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Balbina.
Ehe. Balbina nani?
Balbina Zakaria.
Zakaria. Mwenyeji wa wapi wewe?
Mimi mwenyeji wa Mwanza.
Na wewe ni mtumishi?
Hapana, sio mtumishi.
Wewe ni mwananchi wa kawaida tu, umekuja kuangalia kazi nzuri za TBA. Nini kimekuvutia? Niambie kweli, nini kimekuvutia hapa?
Kilichonivutia zaidi, kuna miradi mingi ya serikali ambayo imesimamiwa na TBA kwa ajili ya kuweza, inaweza ikawa ya shule ya serikali moja kwa moja, lakini pia kuna nyumba ambazo zinajengwa, ndio kilichonivutia. Lakini kuna nyumba za watu binafsi nazo kuwa designed na TBA.
Vipi, kuna mchoro wote umeupenda ukasema natamani kwenye maisha yangu na mimi nijenge siku moja? Upi umekufurahisha?
Huko
Twende tukauone, twende tukauone. Mtazamaji, njoo tuone mchoro ambao umemfurahisha bidada hapa. Ehe, mchoro gani umekufurahisha wewe?
huu hapa.
Ah, hii. Dada, mambo.
Poa.
Unaitwa nani bwana?
Lightness Emmanuel.
Lightness, mwangalie mtazamaji yule pale. Hebu niambie nini kimekufurahisha TBA hapa?
Nimependa tu majengo yao, muundo wa majengo. Mfano nikitaka kuja kujenga nasema waje waninanili wanijengee.
Marahaba, safi kabisa. Kitu gani umependa zaidi? Nataka nijue mchoro upi umekuvutia wewe.
Mchoro ulionivutia mimi nimependa huu hapa.
Ah, hii hapa.
Yeah.
Bwana mtaalamu, tuelezee kidogo. Kwa faida ya umma, jitambulishe, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Emmanuel Pesambili, ni afisa miliki, niko wakala wa majengo. Hii kitaalamu tunaita semi detached. Ni nyumba ambazo zimeshikana. Huku kuna familia na huku kunaweza kukawa na familia. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inachukua familia mbili. Lakini kila mtu anakuwa anajitegemea kwa kila kitu.
Na mwananchi hapa anasema amevutiwa sana na huu mchoro. Thamani yake ikoje?
Hizi ni nyumba ambazo zilijengwa Bunju na kwa portion moja ilikuwa inauzwa milioni 36. Lakini hii na hii ni sawa. Hii ni kubwa kidogo, kwa hiyo ilikuwa inauzwa 46. Hii nayo ukiangalia hata hapa katikati tunaangalia ugawaji wake, huku kuna familia, huku kuna familia. Kwa hiyo ilikuwa inauzwa 46, ilikuwa inauzwa 38. Ndiyo kiongozi.
Bana, kushukuru sana.
Asante.
Haya, mtazamaji, ni kwambie tu kwamba tupo katika maonesho ya Mei Mosi hapa Dodoma. Moja kati ya jambo la kujifunza na kukubali mtazamaji ni kwamba nchi yetu ya Tanzania inajengwa na inajengwa na wazalendo. Hawa ni Wakala wa Majengo Tanzania TBA ambao wanaijenga nchi yetu, na hapa Dodoma nimekwambia wanajenga nyumba 3,500 pale Nzuguni, nyumba za watumishi wa umma. Lakini pia katika mji wa serikali kuna ofisi nyingi za serikali na wizara wanazijenga. Hapa na shaka mtazamaji, utakapokuja katika banda hili la Wakala wa Majengo Tanzania TBA utajionea namna ambavyo nchi yetu inajengwa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nikushukuru sana mtazamaji. Asante na bye bye.